Tunapowazungumzia waigizaji wakubwa kutoka Afrika ya Kusini, basi huwezi kuacha kumtaja Thuso Nokwanda Mbedu. Huyu ni mwigizaji wa South Africa ambaye alizaliwa tarehe 8 Julai mwaka 1991 huko Pietermaritzburg, Afrika ya Kusini. Wakati anazianza safari yake ya mafanikio haikuwa rahisi kama wengi wanavyodhani, kwani alipitia wakati mgumu sana katika kuhakikisha kwamba anapambania ndoto zake, lakini pia anapambania kipaji alichokuwa nacho. Thuso Mbedu alikutana na vikwazo vingi, na hii ni kutokana na hali ya ugumu wa maisha aliyokuwa nao. Akiwa na umri wa miaka 8 aliwapoteza wazazi wake wawili wote, na hapo ndipo alipochukuliwa na bibi yake ambaye naye alihangaika huku na kule katika kuhakikisha kwamba anampa mahitaji yote ikiwemo elimu ya awali na mpaka chuo. Na hapo ndipo alipoamua kujipambania yeye kama yeye kuhakikisha kwamba anajilipia ada. Aliweza kutenga muda wake wa kazi, lakini pia aliweza kutenga muda wake wa masomo ili mradi tu aweze kupata pesa za kuweza kulipa ada yake ya chuo. Lakini pia bibi yake alikuwa haamini kile alichokuwa nacho mjukuu wake Thuso Mbedu, hivyo aliamini elimu ndiyo msingi pekee wa kumfanya yeye aweze kufanikiwa katika maisha yake. Thuso Mbedu aliamini kile ambacho anachokipambania, aliamini kwamba ipo siku moja atakuja kuyabadilisha maisha yake na familia yake kwa ujumla. Kama ilivyoada kwamba Mungu hamtupi mja wake, mwaka 2016 alipata bahati ya kushiriki katika filamu ama series ya Itsus ambayo ilimpa mafanikio makubwa, na hapo ndipo jina lake likaanza kutapakaa ndani na nje ya Afrika ya Kusini. Na mwaka huo huo jarida kubwa la nchini Marekani iliweza kumtaja Thuso Mbedu kuwa ni miongoni mwa waigizaji wa kike kutoka Afrika ambao wana mvuto wa aina yake, lakini pia wana vipaji vikubwa mno. Na hapo ndipo mwongozaji na mtayarishaji wa filamu kutoka Hollywood, hapa namzungumzia Brad Pitt, alipoamua kumpa shavu katika series ya Underground ambayo Thuso Mbedu alionekana kuitendea haki series hiyo ambayo iliweza kuchukua headline kubwa nchini Marekani katika anga la filamu ama series huko nchini Marekani. Lakini baada ya kushiriki katika Underground, Thuso Mbedu aliweza kupata mashavu mengi sana katika idara ya filamu na series huko nchini Marekani, na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba tayari bidada huyo yuko nchini Marekani na anaendelea kufanya shughuli zake za sanaa. Mpaka sasa hivi Thuso Mbedu ameshiriki katika filamu nyingi sana ndani ya Afrika ya Kusini, lakini pia nje ya Afrika ya Kusini. Na miongoni mwa filamu ambazo alizoshiriki ni pamoja na ya The Woman King ambayo ilitoka mwaka 2022, lakini pia alishiriki katika series ya MTV Shuga ambayo ilikuwa ikieleza kuhusiana na maisha ya wanafunzi, lakini pia maisha ya jamii ya watu wa Afrika ya Kusini ambao wanajihusisha na masuala ya kimapenzi chini ya miaka. Baada ya kushiriki filamu hiyo ya The Underground, Thuso Mbedu aliweza kupata madili mengine mengi zaidi na zaidi. Na kama unakumbuka, ukiacha Thuso Mbedu, pia mwigizaji mwingine kutoka Afrika ambaye ana ushawishi mkubwa, lakini pia ni Lupita Nyong'o ambaye naye aliwahi kuwa chini ya Brad Pitt na aliweza kushiriki filamu ya 12 Years Slaves ambayo alifanya vizuri mno. Lakini pia Thuso ni miongoni mwa waigizaji wa kike ambao wanatazamwa zaidi, na mpaka sasa hivi ni kwamba yuko nchini Marekani na anaendelea kufanya ishu zake za sanaa. Hii tukumbuke kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa, lakini pia unatakiwa kupambania kile ambacho kilichopo katika moyo wako na kukiamini.
Hasa kama una kipaji ambacho unahisi kwamba kitaweza kukufikisha mbali, basi unaweza ukafanya hivyo, na harakati pia zinaweza zikawa hivyo. Kikubwa ni imani kama aliyokuwa nayo Thuso Mbedu, kwani bibi yake alikuwa haamini juu ya kipaji chake ambacho alichokuwa nacho. Mimi naitwa Nasree HDP na unaweza kunifollow kupitia Instagram na Facebook, na asante kwa kunisikiliza. Tukutane tena siku nyingine, muda na wakati kama huu, uweze kufahamu watu mashuhuri ambao walipitia katika nyakati ngumu katika kukamilisha ndoto zao.